Ndugu wa Kristo, napenda kuwasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku ile njema ambayo Bwana ameifanya na ni furaha yangu kwamba tukaweze kushiriki neno la Mungu. Kabla hivyo, wacha tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, hata Bwana kutupatia Jumapili nyingine. Nasikia Bwana kukushukuru na kukutukuza. Tunapoenda Bwana kusoma neno lako na kulitafakari, tupatie nguvu na hekima na ujasiri ya kutafakari yaliyo hapo ndani kuweza kufanya yale mapenzi yako. Na hata tuomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, tutasoma kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 4 na mstari ule wa 9. Wagalatia mlango wa 4 mstari ule wa 9. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo nataka kuyatumikia tena? Swali hili wapendwa, Paulo alikuwa akiwaulizia ndugu zake ama Wakristo ambao walikuwa katika nchi ile ya Galatia baada ya kuwahubiria Injili na kuwafundisha vyema. La kwanza, anatambua kwamba hawa watu walimjua Mungu tena pia walijulikana na Mungu. Ina maana kwamba wao waliweza kupokea karama ya wokovu na kuokoka kabisa ili wakaweze kuendelea na safari hii. Lakini tena anagundua kwamba katika hiyo hali ya kuendelea kumjua Mungu, basi waliweza kurejea kwa upesi. Walirejelea hali zao za mafundisho ya kwanza ama ya kitambo yaliyo manyonge na yenye mapungufu. Kama Wakristo, mara nyingi tunapopokea karama ya wokovu, basi tunamjua Mungu na Mungu anajulikana kwetu sisi, hivyo basi tunaokolewa. Lakini wengine tusipoweza kutiwa moyo kwa njia moja au nyingine, tunajipata tunarejelea hali zetu za zamani, na hali hizo zinapoturejelea, basi tunakosa ile furaha ya wokovu ndani yetu na mapungufu mengi yanaanza kuonekana katika maisha yetu. Kwa hivyo kama Wakristo ndani ya mwaka huu ama ndani ya mwezi huu, ya kwamba tusifuate yale yaliyo ya zamani, kwa sababu tunapoyafuata, la kwanza kuna hasara ambazo tunaweza kupata kwa kurejea nyuma. Hasara ya kwanza ni kwamba uhusiano wetu na Mungu huweza kupungua. Hivyo basi maombi yanapungua, kusoma kwa neno kunapungua, kuenda katika ushirika kunapungua. Hivyo basi katika hali pia ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, basi hali hiyo hupungua pia. Kwa hivyo sisi tunakuwa watumwa wa dhambi. Ndugu zangu, tunapofanya hivyo, basi tunajipata kwamba tunakuwa watumwa wa kutumikia ulimwengu wa giza. Kwa mfano, tunakuwa na tabia ambazo hazipendezi, tabia za kidunia ambazo mbele ya Mwenyezi Mungu hazifai. Paulo anapozungumza mambo haya hazungumzi kwa sauti ya upole, anaonea shauku kubwa, anaongea kwa uchungu mkubwa. Manake uchungu alio nao ni kuona kwamba kanisa la Mungu, watu wa Mungu wanaweza kuokolewa na kuendelea mbele, wasiweze kuyarejelea mafundisho ya zamani. Ndiposa ukiangalia mlango wa 3 anasema kwamba anawaita enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Anaendelea kuwaita kwamba watu wasio na akili. Kwa hivyo saa zingine sisi kama Kristo tunaporejelea mambo ya zamani, basi tunaonekana kama watu wasiofaa, watu wasio na akili mbele ya wengine. Kwa hivyo sisi kama Kristo tujitahidi kuyashika mafundisho ya Mungu, kukaa katika imani na kuendelea na safari hii na kumtumikia Mungu wa kweli, Mungu aletaye furaha, Mungu aletaye ukombozi. Mwenyezi Mungu atubariki. Na tuombe. Mungu wa mbinguni, endelea Bwana kutubariki sote, ili kwamba mafundisho tuliyopokea hapo mwanzo yasiyokuwa ya maana katika maisha yetu, bali tukaweze kuyakataa na kupokea karama ya wokovu na kutumia vyema katika maisha ya kiroho. Tutie nguvu sote Bwana katika maisha haya ya kiroho, kuendelea kukutegemea na kukuishia na kuishi maisha ya kukupendeza na kukaa na wewe katika maisha yetu, kukutegemea na kukuishia, maana ni Mungu mkuu. Tutendee haya na tuomba kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.